Mimi ningetaka niambie rais ya kwamba mimi sio mnasihi. Kwa hivyo labda sijafikia kiwango ya kumpatia wosia. Lakini najua pia ako na washauri, ila sijui kama wale washauri ako nao wanamshauri yeye ama yeye ndo anawashauri. Lakini nimwambie tumefika mahali tumesema vifo vya watoto wetu vifike mwisho, enough is enough. Kwa sababu niko na hakika, kwanza, wakati wazazi wa Jacqueline walienda kupiga kura 2022, niko na uhakika ya kwamba walienda wakampigia kura na wakamwachia mtoto wake, kwa sababu alikuja hapa akaapa na Biblia, akakuja hapa akatuambia venye ni mzuri, tukamwachia mtoto kwa sababu alisema atatengeneza ICT, akina Jacqueline wao wanaenda kufanya kazi huko. Si mlimsikia? Akakuja akasema atatafutia vijana hawa Gen Z kazi. Akina Jacqueline, mtoto ambayo rais alipewa akiwa hai, ameturudishia akiwa kwa jeneza. Nataka kusema ya kwamba hata Waswahili husema akutendaye mtende, mche asiyekutenda. Nasema ya kwamba yeye ametutenda. Na kwa sababu ya zile vifo ambazo tayari zimekuwa zikiendelea na kuua watoto wetu, tunaambia rais wetu ya kwamba hata kama hatuogopi sisi, afadhali aogope Mwenyezi Mungu, kwa sababu Mwenyezi Mungu yuko na Mwenyezi Mungu hakuna kitu hawezi fanya. Ama sio? Na jana nimewaambia wakati unatulia watoto, pia wewe na wako, si nyinyi nyote pia ni watarajiwa katika kifo, ama sio? Na yeye pia na hao wengine mawaziri wake ambao wanasema watoto wetu wauliwe, niliwaambia juzi kuna mti unakomaa mahali mkaratusi wa kutengeneza jeneza zao pia siku yao itafika. Hakuna kitu mbaya na hakuna uchungu mbaya kama kuzika watoto, na ni watoto ambao hawana hatia. Watoto wanauliza President swali moja tu, ulituambia kwamba utatufanyia hili na hili, mbona hujafanya? Jacqueline alitoka hapa akambakisha hapa kuku na stima, amekuja kuzikwa kama hakuna stima. Mukithizima haina stima. Hata tukimbweka tubweke namna gani hakutusikizi. Na niseme kitu moja hapa kwamba kuna wakati inafika machozi ya mtengeneza jeneza hayaaminiwi sana katika matanga. Anaweza kuwa ako katika hali ya biashara. Hao viongozi tuko nao ambao tunalia na wao, na nyinyi mnakaa na wenye wanatulia watoto, mnataka kutuambia nyinyi pia si wauaji? Kama huwezi kuja ukaongea kwamba wakati kuna maafa, kwa sababu unaogopa usifutwe kazi, unaogopa usikose pesa zenye unapewa. Wewe ni kiongozi wa kina nani? Kwa sababu viongozi hawaliwi nyama. Nataka kama watu wanajinasua, tuanze kusikia wote ambao wanasema wanasimama na wananchi siku ya leo, waanze kukashifu maneno ambayo inaendelea.